Nadhani ilikuwa ni jambo la Geita ama viongozi wa Geita kuwapa somo vizuri tu mashabiki waelewe.
Kuwaelewesha vizuri.
Hakuna shabiki atakuelewa kwamba lengo ni kupata fedha.
Mashabiki kwamba mmepeleka huko mechi imeuzwa hiyo.
Sasa tunasikia lakini ile mentality ambayo imetokea, yani kwamba fikra za mashabiki wengi ni kwamba mechi imeuzwa kama wanavyosema, malalamiko ndio yamekuwa hayo.
Yani
Wao wanaamini pale kwenye Nyankumbu ni ilikuwa nafasi yao nzuri sana kuwafunga Yanga.
Atoke mtu.
Atoki mtu.
Atoke mtu.
Unapopeleka Kirumba unaenda kuwapa fursa nzuri Yanga kukuadhibu.
Lakini
alafu na
Ndicho mashabiki wanachokitazama.
nadhani Njenge ameweka pointi nzuri. Timu hizi mara nyingi huwa zina balance vitu viwili Kiemba. Nafasi zilizopo vis-a-vis fedha ambayo inaweza kupatikana. Kipindi ambacho nafasi waliopo ni ngumu, tight, huwa vina opt kwa viwanja vyao vile walivyovizoea.
Kama Mtibwa ambapo
Kama
Manungu si zinapigwa mechi sasa hivi.
wamelazimisha watu wameenda Manungu.
umeona. Lakini pindi ambapo hali imetulia na kwamba hata wakimwangalia yule wa chini hata akishinda hawatikisi, fedha inachukua nafasi yake, inachukua hatamu.
Na nafasi yake
Which ambavyo kiukweli Alex huwezi kuwalaumu kama, kwa sababu vilabu vingi vinacheza hivi ambavyo sio Simba, Yanga wala Azam, pengine kidogo na Namungo. Vilabu vingi hivi vinacheza kwa kutizama mapato ya uwanjani pia ili kuweza kujiendesha.
Kipato kuweza kukidhi mahitaji.
Kwa hiyo mimi kama ni Geita amekuja biashara, amekuja Mbeya City, kaja Kagera, kaja nani nyumbani nimempiga. Nimekaa pazuri.
Huko tengeneza hela.
Azam, Simba, Yanga wanapeleka Mwanza.
Na unajua kwenye mpira Alex ni kwamba wakati mwingine tu watu hawapendi ule ukweli. Yaani ukweli kwamba sisi tunacheza ligi lakini lengo letu ni kubaki kwenye ligi. Ukisema hivyo utaambiwa kwa hiyo ukishabaki mechi zingine utauza. Hapana, sio kama nitauza. Nitakuwa niko ndani ya malengo. Kwa hiyo sitakuwa na pressure.
Yaani kuchukua ubingwa pia ni kubaki ligi kuu.
Lakini pia kuna mechi unakwenda kucheza, asilimia za wewe kupata matokeo ni
Ni ngumu, ni ndo chache.
30.
30 kwa 70.
Unakuwa ndio maana unaitwa underdog.
Ni 30 kwa 70. Kwa hiyo unaangalia yani ni asilimia zangu za kupata matokeo ni ndogo. Nitumie nguvu nyingi kupata matokeo ambayo naweza nikayakosa. Alafu nikose na fedha, alafu niende tena mechi inayofuata nikiwa na uchovu. Kuna wakati imenitoka, kuna kocha Uingereza alikuwa anakwenda kucheza mchezo na AC na Manchester wakati wa Ferguson. Akatoa kikosi chake chote cha kwanza akakipumzisha kwa sababu mechi inayofuata ni ya timu ambayo ni ya level yake. Alipoulizwa akasema sasa nakwendaje kuwachosha wachezaji wangu kwenye mechi ambayo sioni kama napata matokeo.
Nitakukatisha kidogo Kiemba. Mfano huo nafikiri pia ulionekana hata kwenye hapa Tanzania. Nakumbuka ilikuwa kwenye mechi ya Azam Sports Federation, Yanga na Ihefu.
Katwila alisema hiyo.
Zuberi Katwila wala hakuwa mnafiki kwenye wala hakupindisha mdomo kwamba alikwenda kucheza na Yanga akaamua kuwapumzisha baadhi ya wachezaji wake muhimu,
Akurumba
Yeah.
akifocus matokeo mazuri kwenye championship, kwa sababu anaona kuna matumaini ya yeye kuisaidia timu kupanda kuliko kupigania ili kombe ambalo haioni safari yake kama huko mbele anaweza kwenda kufanya jambo lolote.
ya championship. Akasema tu malengo yetu ni kupanda ligi kuu, sio kuchukua ubingwa wa hii kombe la TFF. Kwa hiyo siwezi kuwachosha wachezaji wangu kuwapoteza hii mechi na kwenda kule kuchukua pointi 3, timu ikipanda ndio malengo makuu ya
Wachezaji muhimu wapumzike.
Yeah.
tuliokubaliana na klabu yangu. Kwa hiyo kama uongozi ulimuelewa na kweli akaenda ile mechi akafungwa kwenye ligi, anapiga na anaongoza,
Anafanya vizuri.
Yupo nafasi ya pili yani.
anafanya vizuri.
Kiukweli nadhani Kiemba ameweka vizuri sana.
Nafikiri namna ya kuwaelewesha mashabiki kulikuwa kuna shida kidogo.
No, shida unajua Kiemba ametoa point zote ambazo ni za msingi.
Wale ndio kwa ligi timu si ndio ligi mwaka, lakini nafikiri hii ni changamoto kwa halmashauri kuhakikisha walau wanatengeneza uwanja ambao utakidhi kuchezesha mechi kama hizo.
Shida shabiki.
Na uwezo huo wanao. Na nafikiri ilikuwa mpango wa kutengenezwa.
Na Alex pia washabiki wanalalamika, ukiangalia vinasaba vitakuwa ni vya upande wa pili.
Wanaona kumrahisishia Yanga. Leteni hapa pate ugumu.
Yaani shabiki yuko Geita analalamika Yanga iende kule sio kwa ajili ya kuisupport Geita.
Sio, yani shabiki halisi wa Yanga hawezi kung'ang'ania Yanga aende Geita, yeye ataifuata pale Mwanza.
Ambaye mshabiki wa Yanga wa Geita anayependa Geita.
Ambaye anaishi Geita kule. Yaani ambaye kwa Geita kwa sababu anaishi pale anaisupport Geita.
Kwa sababu
Kwa hiyo watu wa upande wa pili ndio wanataka Yanga iende Geita ili wakataitiwe.
Nataka ije.
Ije tu waje watibue.
Si unaona kulikuwa na ile bana, Simba wameshacheza hapa, utaona Yanga hawaji. Kafua bana, Yanga wanaenda kule hamna shida, Manungu. Sio kwamba washabiki wa Yanga ndo walikuwa wanang'ania Yanga tena ije huku tuione. Wale waliocheza tayari.
Lakini nafikiri hawa wangekuwa wanapiga hesabu vizuri. Kama KMC wangekuwa wanapeleka mechi Songea, wanapeleka Songea, peleka Tabora.
Yeah, peleka Tabora.
Hapati maumivu mara mbili.
Ni kweli.
Washapeleka Mwanza.
Kupasuliwa umepasuliwa, pointi una manundu damu kama bondia.
KMC ambayo hapa Dar es Salaam wanatumia uwanja mzuri kabisa kwenye mechi zao za nyumbani, lakini inafika pahala hizi mechi zenye uzani zenye mzigo wanapeleka katika maeneo ambayo wanajua huku
Twendeni.
si kimkakati tunajua kabisa kwamba kule washabiki 30,000 uhakika yani.
mzigo utapatikana.
Unao utawapata.
Kwa sababu ukipeleka Tabora wanaona mara ngapi mechi za ligi kuu.
Ukipeleka maana
Yaani huko ni kanda ya ziwa wote wanakusanyika Tabora. Magharibi wote wanakuja Tabora.
Ukipeleka Mwanza maana yake kama ni Yanga, maana yake hawajaona Yanga ikicheza labda ccmkirumba kwa msimu huu, ama kama wameona ni mara moja, maana yake pale una Shinyanga, una Geita, una Mwanza yenyewe, una
Mwanza yenyewe.
Mara na Kagera watu wanatoka Kagera.
Mara ambao na Kagera baadhi wanaweza kutoka, kwa sababu Shinyanga Mwanza masaa.